Najua umewahi kusikia kuhusiana na bima za magari, afya na kadhalika. Lakini je, umeshawahi kusikia bima za sehemu ya mwili wako kama kidole gumba, mkono mzima ama mguu unaweza kupata bima? Basi watu mashuhuri wamekuwa wakifanya hivi kwenye sehemu za miili yao kwa muda mrefu na imekuwa ni jambo la kawaida. Wanariadha wengi huweka bima endapo tu watapata majeraha ambayo yatamaliza kazi zao za uchezaji. Lakini hii leo nitakuletea baadhi ya bima na pesa ambazo watu hao mashuhuri wamekuwa wakitoa kwa ajili ya sehemu za miili yao. Wa kwanza ni Troy Polamalu ambaye analipwa dola milioni 1 kwa ajili ya nywele zake. Nyota huyu wa NFL nywele zake ziliwekewa bima ya dola milioni 1 kama sehemu ya ushirikiano wake unaoendelea na kampuni Head and Shoulders. Nywele zake za curl ambazo zilijipinda zilikatiwa bima ndani ya miaka 3 baada ya sera ya bima ilivyotangazwa, na alipunguza nywele zake kama sehemu ya uchangishaji wa hisani kwa maveterani wa vita vya kigeni, na nywele hizo alizopunguza zilitajwa kufikia thamani ya dola 100,000 hivi. So pesa hizo, nywele zako ni pesa, you imagine. Wa pili ni Toronto Ultra ambao timu hii ilikatiwa bima ya dola milioni 4 kwa ajili ya vidole vyao. Timu hii ya Toronto Ultra ni timu ya Canada ya wito iliyo na wanariadha wanne wa esports ambao kila mmoja amewekewa bima ya dola milioni 1 kila mmoja kwa kidole. Kampuni mama ya Overactive Media ilishirikiana na Bell kwa kampeni ya Million Dollar Finger kulinda sehemu muhimu ya miili ya wachezaji hao wa esports. Namba 3 ni Manuel Neuer ambaye ana kama dola milioni 4.3 hivi kwa ajili ya mikono yake. Kipa huyo wa Ujerumani mara nyingi huchukuliwa kuwa mmoja wa kipa bora zaidi ulimwenguni na alitumia mikono yake kuokoa timu yake kutoka kwenye kushinda mara kwa mara. Na ikiwa chochote kitatokea kwenye mikono yake, basi ana bima kamili ya dola milioni 4.3. Nambari 4 ni Mark McGwire ambaye yeye ana dola milioni 12 kwenye kifundo cha mguu wake. Na hii ilitokana na kifundo cha mguu wake kuwa na tatizo kidogo katika maisha yake yote. Na miaka michache baada ya sekeseke la matumizi ya dawa, steroid ilipigwa marufuku kutoka MLB na kusababisha utata mkubwa kwa McGwire wakati huo. Nambari 5 ni Venus Williams. Yeye alikatia bima euro milioni 15 kwenye viganja vya mikono yake. Venus Williams ni mmoja wa wachezaji mashuhuri zaidi wa tennis katika historia, mshindi wa medali ya Olimpiki akiwa na mataji 49 ya single ya WTA na 22 ya WTA mara mbili. Baada ya majeraha makubwa mawili ya kifundo cha mkono, Williams aliamua kuviwekea bima viganja vyake endapo mikwaruzo zaidi au mibaya zaidi itawahi kutokea. Nambari 6 ni Cristiano Ronaldo ambaye yeye analipwa pauni milioni 90 kwa ajili ya miguu yake. Ronaldo anachukuliwa kuwa mmoja wa wachezaji bora wa mpira wa miguu wakati wote na ni maarufu ulimwenguni kwa talanta yake. Wakati Real Madrid ilipomsajili mwaka 2009, timu hiyo iliweka bima ya miguu ya mwanariadha huyo nyota. Hii ilikuwa pamoja na ada yake ya uhamisho ya euro milioni 80, ada kubwa zaidi ya uhamisho katika historia wakati huo. Anayemfuatia nambari 7 ni Lionel Messi ambaye yeye amekata bima ya euro milioni 750 kwa ajili ya miguu yake. Hii ndiyo sera ya sasa ya juu zaidi ya bima. Lakini kama mchezaji bora wa kandanda duniani, haishangazi kuona kwamba Messi amechukua bima kwenye sehemu yake muhimu zaidi ya mwili. Lakini euro milioni 750. Na wa mwisho wa hivi punde ni Victor Osimhen. Euro milioni 200 itatosha tu kununua mguu mmoja wa Victor Osimhen. Hii ni kulingana na barua pepe inayodaiwa kutumwa na rais wa Napoli Aurelio De Laurentiis. Rais wa Napoli anaripotiwa kuomba ada ya unajimu ili kuachana na mshambuliaji nyota Victor Osimhen ikiwa vilabu vya Saudi Arabia vitarejea kuinasa saini ya mshambuliaji huyo wa Super Eagles. Napoli wamekataa ombi la Al Hilal kwa Osimhen na alikuwa chini ya ofa kubwa kutoka kwenye klabu ya Saudi Pro League ya Al Hilal msimu huu wa joto, huku klabu hiyo ikiripotiwa kuwa tayari kutoa Napoli hadi euro milioni 200 kwa forward huyo wa Nigeria. Hii ni ya kushangaza kidogo, lakini ukipata pesa itumie ipasavyo. Mimi ni Gina TZA.